This is special for you.
Oh yeah, ni kushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV na yale ambayo tunakuwa tunayadiscuss hapa. Mambo ni mengi sana kama unavyojua bwana, ni simanzi kubwa sana katika nchi ya Nigeria, lakini pia kwa watu wote kama wasanii, lakini pia kwa mtu yoyote ambaye anaogopa kifo na anakijua kifo kutokana na maybe amefiwa na mtu wake wa karibu na mambo kama hayo. Tunazungumzia ishu ya Mohbad ambaye ishu yake ilitokea, kifo chake kilitokea. Sasa kuna mtu ambaye tunaitaga eyewitness ameweza kuzungumza na kuweza kutoa ya moyoni na kusema kwamba yeye wakati Mohbad anafariki yeye alikuwa na alimuona Mohbad akiwa mzima kabisa na akapiga naye picture, lakini ghafla tu after 20 minutes akashangaa anaambiwa kwamba Mohbad amefariki dunia. Ni nini kila happen? Hebu tuitazame, tusikilize hii sauti ambayo eyewitness aliweza kuzungumza yeye mwenyewe na kwa maneno yake kamili, na si tutaendelea mbele kutokana na kile ambacho tunakijua. Tusikilize hii sauti ambayo yeye alizungumza mwenyewe.
So like I was saying, I was at the hospital that morning when Mohbad arrived. He came with one guy, the same guy that his video was trending on social media that was shouting, "Mohbad is dead, Mohbad is dead." And that's why I told you that that guy, he had a lot of questions to answer because he know a lot of things that Nigerians don't know. The same guy he came with, and he is the same guy that took him out of hospital. Now, I was at the hospital that morning when he arrived, and I even took a picture with him. I will send you the picture. I will send you the picture. So when he came, I was happy to see him. I requested if I can take a picture with him, and he said no problem. Though I noticed he looked so down, he was looking so down that morning. I was not happy initially because they gave me appointment, and I got there. I stayed there for almost an hour. They told me that the doctor is not around. So at the time I got angry, and one of the nurses there came to like calm me down that the doctor will soon arrive. So while we were talking, Mohbad came in with the guy. So I saw him and instantly I was lightened up and I was like, ah, Mohbad, I used to listen to your song. I'm one of your fans. Can I please take a picture with you? And he said, okay, no problem. So after taking this picture with him, he went inside. He went inside and I was sitting down at the reception there. I was just looking at the picture. Then after 20 minutes, after 15 to 20 minutes that he went inside, started noticing that they were just moving around. A lot of confusion.
Secondly, immediately Mohbad shaked in that video. Mohbad shaking head. Immediately Mohbad shaking head. That guy ended that video. Did he end the video?
To understand. I noticed that they were trying to make call, they were trying to call some people, the nurses, they were just walking around. And something was not just right. So I have to like stand up. I needed to ask someone like what's going on, because at the time I was even like kind of afraid if I'm safe there. So I have to like, I saw the nurse that was trying to like calm me down earlier. So I called her and I was like, ah, what happened? She whispered to my ear that they gave Mohbad injection and he collapsed. So I was shocked. Mohbad, I wanted to shout. Before I know, even the nurse I was, because I wanted to like ask her, ah, what happened? Before I know, she left me. So I was kind of confused. In that confused state, I was just standing around. Before I know, before my own very eyes, this same guy that came with Mohbad rushed him out of the hospital, shirtless, out of the hospital. And the whole everything just happened so fast. Normally, okay, you gave a patient an injection and he passed out. At least the hospital will do something or try something to at least try to resuscitate him or try to do something. Even if he passed out or maybe he's confirmed dead, he's finally confirmed dead. Maybe the hospital will even be the one to even arrange properly to even take him to mortuary or so. But the guy with some nurses, they were the one that rushed this guy out hurriedly in my presence. And I was so confused. I was like, what is going on? I tried to ask questions, nobody answered me. And at the time, I later did not even take my injection that I went there to take. So, God, oh, God, oh, God, oh, this life.
There's nothing in this life at all. There's nothing at all in this life. This is someone I saw. I saw him in my own eyes that morning. I saw him. I saw him. I took a picture with him. I saw him. I saw him. I saw him. This is why this thing is paining me. Wallahi. Wallahi. It's like, what? Before I know, I was still at the hospital. I was still at the hospital. I was still at the hospital when I heard the news that he was dead. I was like, so quick. These people did not even try to do anything safe. They did not even, in fact, these people, they did not try at all to help this guy. Like, it was deliberate attempt. So good.
Sijui kama umemwelewa, na kama hujamuelewa wacha nikuelezee jinsi alivyosema. Yeye anasema kwamba yeye alifika katika hiyo hospital, yeye alifika before Mohbad hajafika katika hiyo hospital. So baada ya kufika hapo akaambiwa na receptionist kwamba akae asubiri kwa sababu madaktari hawajafika. So akawa amekaa wakati before sijui kama umeielewa hiyo story. Huyu jamaa yeye anavyodai anasema kwamba yeye ndio alikuwa wa kwanza kufika katika hiyo hospital before Mohbad afike. Yeye alipokuwa anaongea na receptionist akiambiwa kwamba madaktari hawapo around, Mohbad akawa ameingia na jamaa mmoja hivi ambaye tuweze kusema kama rafiki yake. Alivyokuwa amefika hapo, Mohbad yeye akapelekwa direct kwa hicho chumba, lakini before apelekwe kwa hicho chumba, yeye alimuona Mohbad akamfuata chap, akamwambia kwamba mimi ni fan wako, nasikilizaga nyimbo zako nini, so naweza kupata picture na wewe? And then akapigwa picture na yeye. And then wakati anaangalia ile picture pale, wao waliingia katika chumba. Then alivyokuwa huko ndani akawa anaona jamaa wakitembea tembea. Then akamuuliza mdada mmoja ambaye alipita hapo, akamwambia kwamba wamemdunga sindano Mohbad and then ame collapse. So kitu kama hicho hapo. Sasa akajiuliza ni nini kinaendelea, and then yule mdada before wakati anaendelea kujiuliza, yule dada akawa ameishia zake, and then yeye akawa anatafuta aangalie what is going on, lakini baada ya muda tu Mohbad akawa amechukuliwa na yule yule jamaa aliyekuja naye, and then wakawa wanaishia. Akawa anauliza ni nini kinaendelea, anataka kujua kipi kilichofanyika, lakini hakuweza kupata jibu lolote. Wakati akijiuliza, jamaa akamchukua Mohbad na and then wakaishia zao, na yeye akabaki hapo hospital. Sasa yeye anasema kwamba ameshuhudia step by step, mwanzo mpaka mwisho. Nimekuelezea tu kwa ufupi kwa sababu umesikiliza tayari. So yeye anasema ameona mwanzo mpaka mwisho, na anasema kama mtu ambaye alikuwa amekufa, lazima kabisa pale hospitali kungechukuliwa hatua mbalimbali ambazo ni kuweza maybe kupima, kuangalia, kuhakikisha kweli amekufa. Lakini apart from that pia kama amekufa lazima angepelekwa mochari. Sasa anarudishwa nyumbani kwa nini? So inawezekana kwamba aliuawa, ndicho anachomaanisha hapo kwamba na ukiangalia baadhi ya picture ambazo zimeweza kupatikana na videos wakati wameenda kufukua kaburi la Mohbad, wameweza kukuta kukiwa kuna damu kwenye kaburi lake, kwenye jeneza I mean, kuna damu. Sasa wanajiuliza blood mbichi kabisa, inakuwaje mtu ambaye amekufa nomo alafu inapatikana damu ndani ya jeneza lake? Ni maswali mengi sana, lakini tukiangalia Mohbad ameweza kuwekwa pale Times Square nchini Marekani, pale New York City, kuweza kuwekwa pale kama tuweze kusema kitu kama heshima fulani, kupewa heshima pale kwa kupostiwa pale katika zile ma billboards za pale New York City ambayo ni Times Square. Mimi sina mengi, mimi naweza kusema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kama kweli ameuawa, basi justice ifanyike, na kama kweli alikufa kifo cha kawaida, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Wananiita Jack Special,